Mnandi JR, mambo yamekuwa magumu sana uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwanza hali yako nataka niijue, huko vizuri?
Mimi niko sawa sawa. Nina maumivu lakini niko sawa sawa kwa sababu mimi nina confidence kubwa. Kwa hiyo matokeo nimeyachukua kwa sababu ni sehemu ya mchezo. Kufungwa, kutoa sare, kushinda, zote ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo nimechukua tukio la kufungwa ambaye hakuna mwana Simba alilihitaji. Kila mwana Simba alihitaji kupata alama tatu kwa sababu tuko nyumbani. Ndio sehemu ambayo tunatamba kila siku. Tuko nafasi ya 5 barani Afrika. Pale tufanya sisi kutuheshimisha tuwe nafasi ya 5 ni Benjamin Mkapa. Sio sehemu nyingine, kwa sababu ukikosa alama tatu hapa maana unatengenezea mazingira magumu ya kuendelea kutamba barani Afrika. Kwa hiyo ninachokiamini, hii mechi imeshapita, tuna focus kwenye mechi inayokuja. Tuna focus vipi? Lazima tupambane kwa jasho na damu. Tutambue wapi tulikokosea ili tuweze tukasawazishe kwenye mechi zinazokuja. Kama tulivyofanya kipindi kile, tumepigwa goli 3 na Raja Casablanca, lakini tulienda kubadilisha kile kibao, tukafuta yale makosa dhidi ya Vipers ya Uganda. Tukawapiga kwao, tukaja tukawapiga nyumbani, tukalevo ubao wetu, tukaenda hatua robo finali. Kwa hiyo naamini binafsi haya tumeshayafanya makosa. Tuhakikishe kwamba tupambane kwenye mechi zinazofuata, tupate matokeo, na hasa wawei mmoja wapo lazima ang'ang'aniwe aachie tatu. Atake asitake, mtu atakuwa achie alama tatu. Tukishindwa kuvuna alama tatu away, tukipoteza zote mechi zote, maana safari ya kwenda robo finali inaweza ikawa ngumu. Kwa hiyo lazima tukatafute alama tatu away, tujiweke sawa sawa, turudishe alama tatu zetu tulizopoteza leo Benjamin Mkapa. Lakini sembuse na hapo, inawezekana safari yetu ya kwenda robo finali ikawa sasa ngumu zaidi. Kwa hiyo naamini tumepoteza game, lakini nafasi bado tunayo, kwa sababu hata hao wenzetu waliocheza jana wamesuluhu. Na mtu nakatoa sare nyumbani kwake kapoteza alama 2. Sisi leo maana tumepoteza zote tatu, hatukuambulia hata alama moja. Kwa hiyo bado Esperance de Tunis ndio alikuwa namba 1 kwenye grupu letu pale.
Nani aliyesuluhu huyo Mnandi? Ndio.
Lakini yeye katoa suluhu jana nyumbani na Stade Malien kutoka Mali. Kwa hiyo naamini kundi letu sio lepesi, na niliwaambia watu mapema kundi letu ni gumu, sio lepesi. Tupambane kweli kweli, ndipo twende hatua robo finali. Kwa hiyo maana tuna kazi kubwa. Tunajua wapi tulikofeli, tukapambane, tukazibwa mianya, twende hatua robo finali. Mimi binafsi zigo la lawama kumpelekea kocha, mimi kwangu nampa 20% za lawama, lakini 80% za kwetu sisi wana Simba, wanachama pamoja na viongozi wetu. Ndio tunatakiwa tulaumiane. Tumeshindwa kutimiza majukumu yetu ndani ya uwanja Benjamin Mkapa, sababu kocha kapanga kikosi chake kama kawaida yake. Alianza na viungo tupu kule Eswatini, lakini alipata goli moja kipindi cha kwanza. Akaja kipindi cha pili katia Masteka, tumepata goli 2, tukapata goli 3 kwa bila. Tukaja nyumbani pia akaanza na viungo tupu, tukapata suluhu kipindi cha kwanza, kaingiza Masteka kipindi cha pili, lakini pia tukapata suluhu pia ya kukosa goli. Kwa hiyo naamini kosa alipo kwa mwalimu, pamoja na tujaribu kwenye kupanga kikosi. Tuna mastreka watatu ambao wapo, lakini anaanza na viungo tupu. Maana hii pia kwa kashaiona kama danger, na baadhi ya mashabiki ambao wanajifanya wao ni wale kipaumbele wanakaa pale VPB pale karibu kabisa na geti la kuingilia wachezaji ndani. Nimeona wakimzomea kocha wakati anaingia vyumbani baada ya kumpongeza, manake na wao pia wameumia, wameshindwa kuzuia hisia zao. Lakini kwa mimi siwezi kumzomea kocha. Najua kwamba sisi kama Simba tuna sehemu tumeshindwa kutimiza majukumu yetu, ndio ametufanya leo tukose matokeo, kwa sababu kuna nyingine zilikuwa zinagonga besela. Ulitaka yeye Master Matatuko achukue mpira aingize kwenye nyavu, ni kitu ambacho haiwezekani. Tumeanza na viungo tupu, tumepata suluhu kipindi cha kwanza. Tumeanza na mastreka kipindi cha pili, tumefungwa goli moja. Kwa hiyo maana yake shida sio kuanza na striker. Shida kubwa kwamba tumeshindwa kutimiza majukumu yetu. Tungetimiza majukumu yetu, mechi tungeshinda. Sawa? Ndani ya Simba bado kuna mdudu anatutafuna. Huyu mdudu kama tujamtoa, tutaendelea kupata shida.
Mnandi, kwenye swala la jezi, Ahmed Ally alisikika akisema kwamba asiyekuwa na uhakika wa kuzindua jezi hatovuka hatua ya makundi. Na tunaona Simba Sports na upande wa jezi imeibua taharuki kidogo mara baada ya kusema kwamba mmebandika stika tu. Hii ni sahihi kusema hivyo?
Hii sio sahihi. Yaani usichukue maneno ya kusema Ahmed Ally kwamba kaamaanisha kwamba Simba hatakwenda hatua robo finali. Simba nafasi ya kwenda robo finali bado ipo. Watu wasimungunye maneno. Nafasi ya Simba kwenda robo finali bado ipo. Kwanza Simba usimkatie tamaa. Simba ni mnyama ambaye anatisha. Nilikukumbusha tulifungwa na Raja goli 3, sio goli moja, 3-0 kwa Mkapa. Tukaenda away tukaondoka nao akatupiga tena 3-1 na kumbukumbu yangu kule. Lakini tumeshindwa kufanyaje? Tumeshindwa kwenda robo finali. Si tulienda tena wao na sisi ndio tuenda robo finali. Vipers kapigwa kwake, kapigwa hapa. Simba wale hatua robo finali. Kwa nafasi ya kwenda robo finali bado ipo, kwa sababu ukimwangalia Esperance de Tunis, yeye mwenyewe kaacha alama 2 nyumbani kwake. Kaambulia wamai moja. Kwa hiyo manake tayari naye kashapoteza. Sisi tumepoteza manake alama 3, manake wametuzidi alama moja tu kwenye kupoteza. Kwa hiyo bado tuna nafasi ya kwenda wapi? Ya kwenda hatua robo finali. Sasa hizi tunaburuza mkia, lakini bado tuna nafasi ya kwenda robo finali. Je, tunaendaje robo finali? Tuone madhaifu yetu wapi tulikokosea, tukazibe ile mianya ili tuweze kwenda robo finali.
Mnandi, umekizungumzia kirusi. Hicho kirusi bila kuondoshwa ni hakika kwamba mtofika robo finali. Kirusi chenyewe ni kipi?
Hicho kirusi manake ndani ya viongozi wenyewe wanajuana mule ndani. Kuna mtu mule sio rafiki. Jezi ya Simba msimu huu imevuja. Pamoja na tofauti na ile ambayo imevujishwa iliyopigiwa si chooni si wapi. Lakini uhalisia ni ile ile.
Sawa, lakini msimu huu mechi ya kimataifa, jezi za kimataifa, sisi wenyewe tulikuwa hatujui chochote kinachoendelea. Lakini watu wa Yanga ukimwacha na kushirikiana na msemaji wao na huyu jamaa anaitwa Kevo, nimeona amefanya na chombo kimoja cha habari akisema watu wamejifungia godauni, wanabandua logo. Sawa, na jezi inayotoka wasitegemee itakuja jezi tofauti na hii inayotoka ni ile ile.
Na maana kwamba taarifa zilivuja mapema.
Maana taarifa wanazo kabla. Maana hata kama ingekuja jezi tofauti ingevuja pia. Tujiulize, huyu anaotoa taarifa za Simba kwenda Yanga ni nani?
Na mbona hajibishwi?
Mbona hawajibishwi? Kwa hiyo inaonekana kwamba ndani ya Simba tuna mamluki. Kama mtu kaweza kuvujisha taarifa ya Simba kwenye jezi, atashindwa kucheza hii mechi? Atashindwa kutoboa mtumbwi hapa? Kwa hiyo naamini nyuma mwiko kwenye mechi hii walishiriki kwa 100% Simba leo kupata kukosa matokeo.
Yaani wamecheza mechi yenu.
No doubt. Sio hawa Petro walikuwa wana uwezo wa kupata matokeo hapa.
Lakini wenyewe wako kule New Amaan Zanzibar.
Yaani kitendo cha wao kuondoka hapa Benjamin Mkapa, wengi wameona kwamba wamekimbia Simba. Ni mind game, wameenda kule kwamba wakiwepo hapa wakifanya kazi yao na wao watajibana, uwanja utakuwa mzito na kwao. Kwa hiyo waende kule wawe huru ili wapige mabomu vizuri Benjamin Mkapa. Na jana ukiona mechi yao imetangulia na wameshinda. Maana jana wamefanya kazi yao kuimaliza hii mechi, na kwa sababu wanachawa wao yuko ndani, wamemaliza kirahisi tu. Mechi imeisha, watu wanatapatapa, mara badilishe viatu, mara hivi, kazi bure tu. Kipigo kipigo tu. Kwa hiyo ninachokiamini mimi, shida kubwa bado iko ndani kwetu. Kuna mtu mule ndani sio salama. Wamtathmini, wamtoe. Wamtoe, kwani wanamng'ang'ania? Wamseme bwana ni fulani anaiharibia timu yetu ili awe salama, lakini wanamng'ang'ania. Huwezi kuniambia performance ya Simba iliyocheza dhidi ya JKT Tanzania. Leo Simba anacheza mpira mbovu kiasi hii. Je, tulivyocheza zile mechi mbili za awali tungecheza mpira tuliocheza leo? Tungekuwepo hapa tulipo? Kwa hiyo naamini wachezaji sio amri yao. Leo wameingizwa kwenye mfumo. Lakini leo wameingia kwenye mfumo, ila mashabiki kila mmoja analalamikia kocha kwa sababu alianza na viungo tupu.
Wameingizwa kwenye mfumo.
Sio sababu.
Lakini tumemuona Elie Mpanzu akipata nafasi ambayo ni ya pengine ilikuwa ni ya wazi sana, lakini pia Abraham Morris nayo pia alipata nafasi, pengine wangezitumia vizuri, sasa hivi tungekuwa tunaongea lugha nyingine.
Blaza, mimi mpira nimecheza huku. Sijacheza kwenye hii international game hizi, lakini nimecheza kwenye level za chini. Najua kuna mambo mengi yanafanyika huko, tunajua. Yaani sio wageni kwenye hivyo vitu, tunajua vinafanyika. Leo nimeona matukio yote yanayofanyika pale kuhakikisha Simba inapata matokeo, lakini yale yaliyofanyika pale hayakuzaa matunda. Ndio ameenda kuiua timu, inafungwa. Pengine yale yasingefanyika, tusingeweza kupoteza mchezo. Lakini kufanyika kwa yale tumeenda kufanyaje? Tumeenda kupoteza mchezo. Kwa hiyo naamini watu ambao wanawatumia wao wanahisi hawa ni sahihi, bado sio sahihi kwetu. Bado ni adui kwetu. Kama mtu anaenda kufanya kitu golini, hata dakika 10 haziishi tunafungwa, huyo ni mtu kweli? Maana ni mtu sio sahihi kwa Simba. Ameenda kuiumiza Simba. Kwa hiyo naamini ndani ya Simba kuna mtu anaendelea kutoa mafaili ya Simba. Viongozi waliokuwepo wamtoe yule mtu hadharani tumjue. Tunapoendelea kuficha virusi, Simba hii isipoenda robo finali, sura zetu tutaweka wapi blaza? Mimi kufungwa kwa leo bado nitakuwa na sehemu ya kuzungumza. Kwa sababu najua bado nina mechi zinakuja. Na mechi 5 katika mechi 6. Kwa bado nina nafasi ya kwenda robo finali. Nishawahi kupigwa goli 3 lakini nimeenda robo finali. Lakini kama tutaenda na mwenendo huu, huu mchezo wa 3, mechi 2 tumesuruhu hapo. Pamoja tumefuzu. Leo mechi ya 3 tunafungwa. Kama tunaenda hivi hizo mechi 2 za nyumbani tutashinda. Na huko away tunaweza tukapata pointi 3 ili tuzibe pengo tulipoteza hapa. Hapa tulipoteza na Raja, tunaweza kwa mfumo huu. Kama wale watu wanaendelea kutoa zile password zetu hapo, maana hatuwezi kufanya kazi. Nimeona watu baadhi ya majukwaa wanatolewa na waona kwamba huyu sio, wanamsadiki huyu Yanga, wanamtoa. Lakini haikuzaa matunda. Kwa hiyo kutoa wale watu sio tija, pengine tulioonea hakuwa na shida yoyote, lakini shida iko ndani ya Simba yenyewe. Sawa? Hata hao watu wanaona wanawatumia ni watu kweli, kumbe hao watu pia wanapandikizwa, sio watu kweli. Kama mtu anafanya kazi ya kamati afu Simba anafungwa, na mimi naona wazi wazi hivi, niamini kwamba yule mtaalamu wa Simba, yule ni mtaalamu wa upande wa pili, amekuja kuiumiza Simba kwa sababu kamwaga si chumvi si nini, Simba ikafungwa. Kwa hiyo maana yule sio wetu. Kwa hiyo shida iko wapi hapa? Kwa mwalimu. Akachukua mpira atie kwenye nyavu. Ngapi zimegonga besela? Sawa? Mtu baada ya kupiga mpira goli la mpinzani, mpira unageuka unarudi golini kwake. Ile sio jambo la kawaida. Lile ni jambo gumu.
Shukrani sana Mnandi.
Kwa hiyo ninachokiamini mimi, tujitathmini wana Simba ili tuweze kushinda mechi zinazofuata. Lakini kama tujitathmini, robo finali ndo.
Shukrani sana.
Asante sana.